Mazito.
Binadamu kama binadamu, Uncle Shamte, kuna mazuri na mabaya.
No.
Kipi ambacho unakipenda, alafu kipi ambacho kinakuudhi yani?
Hapa
Sio hapa, wewe
Sio hapa, yani binafsi yako.
Kwenye maisha tu kwa ujumla.
binafsi yako katika maisha.
kwenye maisha, ndugu yangu, unajua kila jambo tunasemaga ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Ukisema hili ulipendi, kuna mwingine linamfurahisha. Umeelewa eh? Kuna mtu anaweza akataki biashara ya daladala, kuna wengine ndio wanaishi kwa ajili ya hizo. Mimi binafsi na siwezi kusema hili nalipenda, hili silipendi, isipokuwa naamini kila linalokuja mbele yako uje ndio la kwako Mungu kakupangia. Niko neutral.
Yaani kuna vitu ambavyo unachukia. Yaani kwa mfano Dida, mimi sipendi unafiki.
Kuchukia, of course, unafiki umetajwa mpaka kwenye dini.
Umeona eh? Ehe, yani wewe
Unafiki sio jambo zuri. Vitabu vyote vimeandika, si Biblia, si Qurani, si Torati. Unafiki hautakiwi. Mimi sio mshabiki wa unafiki. Mtu mwongo, mzushi, huwa simfagilii.
Sawa sawa.
Napenda kama tukifahamiana, basi ile bondi yetu au ile kufahamiana kwetu tuwe watu ambao mambo yetu meupe.
Tumenyooka. Sawa sawa. Tukikupa nafasi ya kumwambia kitu Mama Dangote unamwambiaje?
Tamwambia nini wa kwangu mwenyewe yule?
Ah!
Namwambia yote anayo kifuani.
Tunataka ile special sasa, toa kuta.
Yaani
Ile
Yani
special, yani Mama Dangote.
special.
special ile pale
Mama Dangote,
Maanake umekuja umemtaja.
anakusikia.
Mama Dangote, sikia maneno huku.
na popote ulipo Mama Dangote,
Anakusikiliza sasa hivi.
Anakusikiliza kwa sababu wengine tunatamani tuambiwe.
hebu jibebishe hapo, unaambiwa maneno mazito.
Kama unachukua chanuo chana nywele.
Kubwa atulie. Nywele zake leo zileta mushkeli kidogo, anambia zinakatika baada ya kavifumua vibaya.
Basi achukue huko anachezea chezea. Unajua ukiambiwa maneno matamu, kuna kitu hata kucha unang'ata ng'ata.
Atulie, mimi ndo mumewe, nimemuoa kwa kufuata misingi ya dini, alhamdulillah. Tuliridhiana na bado tunaendelea kuridhiana. Mimi nampenda.
Na tunajua hilo.
Nampenda kwa maneno ambayo nishawahi kukumbana nayo tangu niwe naye. Light kama ndo ningekuwa mtu wa kurudi rudi nyuma au kushekisheki, nafikiri zamani tungekuwa tushasambaratika. Lakini upendo mkubwa ulionijaa dhidi yake, na yeye mwenyewe naye ananipenda, si uje tunapendana. Lakini maneno mazuri naweza kumwambia bibie akaze, atasikia vingi, kwa sababu hii familia haina dogo.
Yeah, ni kweli.
Mimi hakuna mtu alikuwa anajua kuna mtu anaitwa Maisala, kuna mtu anaitwa Shamte, kuna mtu anaitwa nani, lakini kupitia yeye na wengine nimejulikana.
Ni kweli.
Sasa mengi yatakuja, na yanapokuja hayaji kwa wema tu, mengi ni ya shari. Mema huja yanatupitia mbali, ndio maana watu tunaomba sana Mungu atuletee mema.
Okay.
Kwa hiyo mama Nasibu, mimi nakupenda mke wangu, kuwa na amani bibie, wewe ndio wangu, mimi ndio mumeo. Nikikuacha nitakuwa na matatizo ya akili,
Hey, hey.
Hey!
nikikudharau nitakuwa mwehu, na
Kweli kabisa.
Asante.
nikikuendea kinyume da.
Na unajua maana matatizo ya akili kwa mapenzi.
Of course.
Maana umevurugwa.
Mke wangu nakupenda, naishiwa maneno ya kukwambia, lakini wewe mwenyewe unajua nakupenda, na mimi nimeoa mara moja tu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sitarajii tena kufanya mchezo huo.
Yaani huyu ndio mke wako wa kwanza kabisa.
Mimi sina mambo hayo, japo huu mwezi mtukufu, lakini mimi nafsi yangu naizungumzia, kiatu kinambana mvaaji, sina shida ya kuongeza mke, wala sihitaji mke mwingine.
Wa kwanza na wa mwisho. Ndio. Ndio.
Labda Mwenyezi Mungu kanitanguliza mimi, kamtanguliza yeye, ya mbele Allahu yaalam, lakini maadam namuona mama Nasibu yuko mbele yangu, sioni tena mtu mwingine.
Anajua.
Dida, hivi wewe mpigiwa simu kwenda kusalimiwa asubuhi?
Jamani.
Mwenzako anaambiwa
Hata good morning.
Naomba nicheke pembeni.
maneno mazito namna hii.
Na maana unajua kuambiwa maneno mazito kama anayosema Uncle Shamte, unajua tuko wachache sana.
Eti, hata good morning.
Ni vitu vizito.
Watu wachache.
Sisi kwetu tumezoea ya Dida,
Ni vitu vya kawaida.
10 kwa 1.
sisi tumezoea kwa sababu ndo uhalisia wenyewe ulivyo. Mimi nisipompenda yeye nimpende nani?
Mwingine.
Umeona kazi hiyo?
Nimemuolea nini?
Umeona shughuli hiyo?
Ndio.
Na yeye kaishi maisha yake yote hakuwahi kuolewa. Kama mimi hivyo hivyo sikuwahi kuoa.
Umeona mambo hayo?
Kwa hiyo mama hakuwahi kuolewa, wewe hukuwahi kuoa, ndio mmekutana nyie wapya.
Wapya, yani sisi tunavyotuona wapya ni kwenye ndoa ni malena.
Wapya kabisa.
Tunafundishana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana unaona kuna wakati iko hivyo.
Vizabi zabina mnasikia sikia.
Sasa kwa hiyo wale wanaoropoka ropoka na nini na nini unawaambiaje kwenye pendo lenu?
Kuropoka kwenye pendo letu, mimi naweza kusema Mwenyezi Mungu tu awataifishe.
Ambacho Uncle Shamte umenifurahisha zaidi mpaka sasa hivi nimebakiwa kama na nani, unajua
Na dukuduku.
Upigwa butwa.
kuna watu wanashindwa kuwaelezea wake zao, lakini Uncle Shamte umeweza kumuelezea, na umbea mwingi sana unaonekana kwamba mara mmegombana, maskini Mungu, kumbe kitu ambacho hakipo.
Ndio.
Hatugombanagi.
Akipo
Ehe.
Mimi kwanza yule mtu mshikaji wangu.
maisha
Sio rafiki, mchizi wangu, rafiki yangu. Yaani kwanza rafiki yangu, rafiki watu wote
kabisa.
Mimi niliwashuhudia, unajua niliwashuhudia Morogoro, na nilikuwa nao, nimekaa nao masaa mengi sana.
wanajua.
Ndio.
Yaani the way wanavyoongea, wanavyotaniana, unajua Yaani ndio maana nasema hivi, kama kuna watu wengine hawajui behind the scene, wanaongeaga tu.
Utani, hapo kwenye utani hapo. Wengine wanamchukulia Uncle Shamte wa kwenye mitandao na wakimuona Uncle Shamte huyu uhalisia wake Tofauti. Yaani tofauti kabisa. Anko anacheza pati yake kama mume akiwepo ndani ya nyumba.
Mm.
Akitoka wewe rafiki yako. Ndio yuko hivyo maisha yake yote.
Wengi wasiokujua hawawezi
Yeah, kabisa,
Hawezi, hawawezi.
kukuthamini.
Yaani
kabisa.
Hakuna mtu
utamuelezea mtu mpaka povu la mdomo likutoke.
Mm.
wala mimi huwa sipatagi shida juu ya mtu ambaye hanijui wala
Haki ya Mungu.
Mm.
akiniongelea vibaya. Mimi nasimama na mke wangu tu.
Safi.
Kwa mke wangu mimi sisikii la mwazini wala mnadi swala.
Wala msalisha msikitini.
Mm.
Wala usema nimerogwa, fumililai. Mimi mwenyewe kwanza napenda nikisikia hivyo.
Mm.
Ndio, sunna.
Sina toka, si ndio sumaku?
Mm.
Unataka uwe na mke uwe sumaku.
Unogona nani?
So unakuwa na mke huko akili ziko nje nje.
Ndio.
Mm.
Uwe na mke umemaliza. Umeelewa sijui? Kwa hiyo
Wanaosema umerogwa watajijua wenyewe.
Potelea pote.
wow.
Mm. Na hata kama Dida,
Kurogwa nao mchezo tukawa mpira.
Suna.
kama unarogwa kupenda,
Kama mpira, kama unaweza wewe rogwa. Wewe ukinionea mimi huruma nimerogwa, hebu kaloge na wewe mtoe hapa aliporogwa.
Kama unaweza.
Ah, nitoe tu.
Umeona shughuli hiyo?
ili umchomoe.
Basi ukishindwa kutoa basi uchawi manasibu mkali.